Asiyenifahamu najulikana kwa jina Msukuma aliyetoka kijijini kuchunga ng'ombe akaingia mjini kuhubiri Injili. Ukipata shida kuliita hilo jina niite Jafet Busanji. Ukipata shida zaidi niite Baba Isaka. Ninao watoto watatu ambao nawafahamu kwa macho yangu na mke mmoja. Tunaishi Sengerema Kijiweni. Ninamshukuru Mungu anaendelea kutubariki kwa ajili ya kazi yake katika kumtumikia Mungu wetu. Haleluya, watu wa Mwaholi. Mwambie jirani yako karibu katika mkutano.
Karibu katika mkutano.
Kwenye macho tu emioyo ise yokora mahuzuni pyomere mahuzuni to, kwa sababu familia zetu tumekuwa za shida, mke na mume kama vile polisi na mwanajeshi.
Moyoni.
Huzuni tu. Ukiwa kwa watu unacheka, likikaribia kufika nyumbani yekera hange shida. Nerike sharaka batilika abana ntoa bashikwechi wakoyongungula tonkosha kete nyamu yakopiwa kwa mabere amemaliza kabisa.
Amina.
Shida zimejaa kwenye majumba haya, shida zimo. Ukoyobona washikoko senta uyonke wambate kashinako munumba uborere weta shida watu baborere mubere mchumba shimo.
Sema. Sema.
Nilimwambia jana aokoke. Sijui kwa nini nimeanzia na haya, nilikuwa sijayapanga, yamekuja tu mbele ya safari, yamejiunganisha tu, yanaomba lifti. Unajua muomba lifti sifa yake ya kwanza anasubiriki basi barabarani, ila mwenye hela yani hata akifika stendi kiburi, watakuja makonda plaza, unaenda wapi? Mnasemaje? Unaenda wapi? Anakunywa tu soda, sinajua. Lakini muomba lifti anayesubiri basi wapi? Barabarani. Watu wa Mungu mpo?
Tupo.
Watu wa Mungu mpo? Huyu Yesu ambaye tumemleta, right ungejua, right ungejua wewe mtu wa Mwahole unayenisikiliza, hata kama ukiwa umekaa mbali, Yesu tunayemhubiri ana uzuri usiokuwa na kiasi. Tangu tumeanza siku ya Ijumaa na mstari wetu ambao tulikuwa tunasema habari za kusemezana na Yesu, ndani yake kuna huruma iliyojaa. Na kwa nini kuna huruma? Jana tukaona kwa sababu hakuna mwenye kutuhurumia maisha yetu na kutusamehe isipokuwa ni nani?
Yesu. Yes.
Niwape pole sana wa mama mlioolewa na makosha katanzuni che Yesu. Najua mko hapa. Shida mnazokutana nazo mnazielewa. Kwa sababu ndani wanaishi watu wawili, mpaganismu na Mkristo. Na kwa sababu mbaya kabisa wa mama muwezi kujimiliki, mnamilikiwa. Utafanyaje heri yako tola? Na mbaya zaidi, siku ya kwanza unakutana nalo, maneno yote mazuri ninayajua. I honey, I love you so party na ne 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 ne, ni wewe Mwahudi, hakuna mwingine, nikitazama kichwa chako yani mbona sasa hivi hayo maneno hayapo, yabizalione.
Amina. Haleluya.
Nipe dole kwanza, watu wa Mungu, bonyezee dole kwanza.
Amina.
Unajua bwana, ukiwa kwa Yesu kwa hiyo tima kakumbe done shitambe shiteo, kwa hiyo kapapasha kwa sababu hata kama nikiwa sina kitambi, moyoni nina kitambi. Na ndio maana tulioko kwa Yesu tuna amani kila siku, kila paitwapo leo, hata kama nikilala njaa, hata kama nikiwa sina hela, amani, amani, amani imetawala.
Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Amen. Amina.
Mama mmoja aliyekuwa ameolewa Na ni baba ambalo halitaki kumjua Yesu. Alikuwa na shida kwenye moyo wake. Kila anapofika Jumapili, huyu mama anaenda kanisani, na bahati mbaya kabisa kanisa lilikuwa mbali. Sikilize mtu wa Mwahuli, leo ni siku ya tatu, lakini ipo siku moja ninatamani tuje tukae hapa wiki moja, yani hapa tuelezane watu wa Mwahuli.
Amina.
Yani asubuhi tunaingia mtani, kuna watu mchungaji hawataki kusogea kwenye mkutano, tunaitafuta wiki moja.
Mshangilie Mungu, shangilie Bwana.
Endilo tuizo mto chumba timwe ne chumba simwe sokwama makongoni to nokozino Yesu bia.
Amina.
Mama huyu ilipokuwa inafika Jumapili asubuhi, huyu mama anaamka asubuhi na mapema, anamwandalia mume wake chakula. Anapokuwa anamwandalia elikosha lenele liloyomba, utaniona tu akowitoja kanya saleji, utanijua tu na huyo Yesu. Nisikilize mtu wa Mwahole, nimekuletea mwanaume aliye na uzuri kuliko wanaume wote wa Mwahole. Huyu mama kila na yeye ikifika Jumapili alikuwa hababaishwi na maneno ya kutishwa na mwanaume asiyemjua Yesu. Kila anapoambiwa habari ukoni bwana toho, yeye anachukua chakula anamtengea, ananyatia, anaenda mpaka kanisani. Anapofika kanisani, wakati wa mhubiri akisimama, huyu mama anasimama analiaga kanisa, kanisa, ninaomba mniombee kwa sababu ninao mzigo nyumbani kwangu. Watorwa nolole nani ko umnumpa yako. Kila siku umeshakuwa wakusuka tende kilioni mpaka no mitaa wako, mana wenzako siku hizo wameshabadilisha mpaka misuko zimekuja na yebo chomoza, wewe hata uzijui. Umeolewa hauna mzigo.
Amina.
Ukifika wakati wa mahubiri, huyu mama anasimama kuliaga kanisa, anawaambia kanisa, mniombee, nyumbani mimi nina mzigo. Huyu mama anaondoka kanisani, anarudi nyumbani kwa sababu ana nini? Ana mzigo. Lakini huyu mama pamoja na kwamba alikuwa na mzigo, hakutaka kurudi nyuma kwa sababu ya mzigo aliokuwa nao. Alijitwisha hivyo hivyo, anaenda nao kanisani, maana alikuwa amejua jambo moja, ya kwamba yupo ambaye ana uzuri usiokuwa na kiasi. Nisikilize, nisikilize mtu wa Mwahole, nisikilize. Tukaona mambo ambayo yanawafanya watu wawe na kiburi, hawataki hata kumwamini huyu Yesu tunayemhubiri. Usengi wa tunumba umewafanya watu wasitake hata kumwamini Yesu. Ulobaja vigota balala na kulala, mwisho wa siku ulishashindwa hata kugawia na ndugu zako chakula na mawanoseka kabisa pika hamu wako alokubatwalira noroba sengano. Sikilize, baba mmoja alipojua ya kwamba kuna mwanaume ambaye ana uzuri usiokuwa na kiasi, pamoja na kwamba alikuwa ni wa kwanza kulichukiza kanisa, watu walikuwa na sali, yeye akajitolea, wengine kuangamiza. Alipokuja kujua uzuri usiokuwa na kiasi, akaamua kukata shauri. Kimbia nami kitabu cha Filipi sura ya 3, tunaanzia mstari wa 7. Kashiwe na kamishi akumuhaya nani wizani kuntolele nani umpera na kunompera. Safi sana. Usiwe na shida, ukitaka kunipata ingia tu, unaingia tu kwenye simu yako naandika Busanji TV na mahubiri haya yote yanatupiwa humo. Ya. Na mwe wangu baba umeshafika. Filipi, kitabu cha Filipi, mwanaume mmoja ambaye Sikiliza, kuna mwanaume ambaye alikuwa ni mwanaume kuliko hata wanaume wa Mwahole. Unaniuliza unajuaje? Kama ni elimu alikuwa nayo, wewe hata la chekechea ulishindwa mtihani. Kama ni fedha alikuwa nazo, wewe hata ukiomba tu ya chumvi matokanile toho kuyokola matoke tibata.
Sura
Sura ya 3 mstari wa 7 inasemaje?
mstari wa 7, neno la Bwana linasema,
Ndio,
neno la Bwana linasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida,
mambo yale hivi yaliyokuwa hasara, yaliyokuwa nini?
faida,
Mambo yale yaliyokuwa nini?
faida,
Kuna mambo mazuri yanayokuwa faida. Wakati mwingine pengine tu biashara twetu tunatuona ni twa nini? Ni twa faida. Nakafungula ka hoteli na mwaka gumo. Kwa Kiswahili nilifungua ka hoteli mwaka mmoja. Kwa Kiingereza I was open hotel 1 year. Sijui nimeongea Kiingereza mtajaza huko. Mimi ni Msukuma aliyetoka wapi? Kijijini. Ndio, mambo yote yaliyokuwa faida
mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
ndio kwangu
naliyahesabu kuwa hasara.
nalihesabu kuwa nini? Nalihesabu kuwa nini?
Hasara.
Nisikilize wewe mwanaume wa Mwahole, mnaojifanya pengine ati kanisa ni la wamama tu. Huo ni ushamba, huo ni ushamba, ushamba jumlisha ushamba, jibu lake ushambanismu.
Amina.
Angumwitola babosi wangoneka pikipiki tulako niyo kaikenye na kucha ukuja ku kanisa biya na wango likitondonya nesura yerekere shirira mpaka kumatako aliyo yaya no konsunyo seba abo tulemule seba. Nisikilize ninyi vijana mlioko senta, sisi tulikuwa masera kuliko hata usera wako. Msera mzuri yuko kwa Yesu. Tunapiga suti ambazo hatukutegemea na foengo za adabu. Amen.
Amen. Amina. Hapo sawa.
Mwanza, tazama project, nikauacha mshahara mezani 700,000. Shangazi huyu ni shahidi. Wafanyakazi wenzangu wengine wakaanza kusema jamaa amechanganyikiwa, anaacha kazi. Na kipindi hiki ni mwaka jana mwezi wa 7, nikauacha mshahara, nimeenda chuoni, hawaamini. Mshahara wa mwezi wa 8 wakaniwekea, nikawaambia mmeniwekea ndio, ila nimeacha nini? Kazi. Kwa sababu sasa tunaacha kazi kwa nini? Kwa sababu ya uzuri usiokuwa na
Amina.
watu wa kisasa mtu
Tupo
kipano yerehe nao. Mambo gani kwako nayo yaona leo ni faida ya biza kila siku twende kanisani na lebize nore olebize na keshi. Na niyo wakwereke korosalera utongoje hoteli. Na niyo wakwereke korosalera otojo mjini. Na niyo wakwereke korosalera otete mbate mbate. Na nisho wakulemba mwenu huyo. Kwa sababu ya uzuri. Endelea, nasemaje?
kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya nani?
Ya Kristo.
Mambo yote yaliyokuwa faida kwangu mimi Busanji niliyahesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Huyu ni mwanaume mmoja anayeeleza haya mambo, ambaye alikuwa ni msomi kuliko hata elimu uliyokuwa nayo. Mambo yote yaliyokuwa faida kwake akayahesabu ni hasara kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Kristo.
Mstari unaofuata unasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Linasemaje?
naam, zaidi ya hayo
Naam, na zaidi ya mambo hayo
na yahesabu mambo yote kuwa hasara,
ninayahesabu. Naam, zaidi ya biashara ulizo nazo Mwahole, zaidi ya elimu ulio nayo, zaidi ya watoto ulio nao, zaidi ya majengo ulio nayo, zaidi ya mume ambaye ni mzigo uliye naye, mambo yote Paulo anasema ni nini?
ni ajili ya uzuri.
Ni hasara. Uanze upya huo mstari wa 8.
Mwanzo,
Uanze upya.
zaidi ya hayo Na yahesabu mambo yote
Zaidi ya hayo Na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua nani wapendwa?
kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo.
Wa kumjua nani?
Kristo.
Uzuri usiokuwa na nini? Usiokuwa na kiasi. Mume uliye naye aliyekudanganya mwanzo akakuoa na leo ni mzigo, jua huyo uzuri wake una mwisho. Watoto ulio nao ambao nawaona ni wazuri, jua hao wana mwisho. Mali ulizo nazo unazoziona ni zamana, jua hizo zina nini? Zina mwisho. Maduka ulio nayo, jua hayo yana nini? Yana mwisho. Yana mwisho. Yana mwisho. Lakini Yesu Kristo uzuri wake hauna nini?
Hauna.
Hauna nini?
Hauna.
Hata kama ukiwa unanuka, yeye ana uwezo wa kukukumbatia na kubusu mwa. Hata kama umejinyea, maana ndani yake ana uwezo wa kukusamehe dhambi na kukusafisha. Hata kama ulikuwa umepinda kama vile mgogo umeenda kushoto kulia, ukimkubali Yesu, ndani yake kuna uzuri usiokuwa na kiasi, atakurekebisha na kukunyosha.
Yes. Amina.
Endelea.
Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake
Ndio Bwana wangu, kwa ajili ya Yesu Kristo
nimepata hasara ya mambo yote.
nimepata hasara ya mambo yote, iwe ni kazi niliyokuwa nayo Busanji, mimi nikaihesabu ni hasara, kwa sababu nikaujua uzuri wa Yesu Kristo. Kama nilikuwa napokea 700,000, nisikilize, nilimuuliza swali hili Yesu gumu sana. Nataka nikwambie ukweli, msituone tunahubiri hapa mkafikiri tumetoka tu kula ugali. Tuliujua uzuri usiokuwa na kiasi. Kati ya swali ambalo nilimuuliza Yesu, unataka niache kazi, 700,000 ziko mezani, je, nitafanyaje? Akanijibu jibu moja, ananiambia, mwanangu Busanji. Nikasema, ape baba, mimi nina uwezo wa kukupa 700,000 kwa siku hii, kwa siku hii, kwa siku hii, kwa siku hii moja.
Moja. Moja. Moja.
Aliposema hivyo nikamwambia, bwana mkubwa, wala sina ubishi tena, ninajaza makaratasi na kufunika mkataba na maelimu yangu yote huko, ninakufuata wewe. Nikamwambia natamani nikuone. Nisikilize, nilipoanza kazi mwezi wa 7 mwaka jana, nikaingia chuoni ambako nilienda kuchukua theolojia, mpaka sasa niko huko. Nilipokuwa kule mwezi wa 11 ulipofika, tulipofunga, nikatumwa kwenda Bariadi mjini kufanya kazi miezi hii, miezi miwili. Ninatamani kwenye vichwa vyenu, wamama, watoto, vijana, wazee, asiwababaishe mtu, asiwababaishe mtu. Yesu mliye naye, shikilieni, pigeni nanga hapo hapo. Haijalishi jana ulilala njaa, haijalishi wakikolo ile norore osimenzo tomaneka kolecha ko botongi norore shoka ko nyuma okore Yesu ateko ngikolo pyabose tole bamishi, pyabose tole tunda, pyabose tole tunda oloninga bale kwera wakikolo ile abena bole kulemba wababone mishi na kobusu na kobusu mwa.
Amina. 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 Amen. Amina.
Kuanzia mwezi wa 11 nikaanza kupiga kazi pale Bariadi mjini, AIC Bariadi, tukiwa na mchungaji mmoja anaitwa Abel Luchagula. Mwezi wa pili, tarehe 1 mwezi wa pili, ilikuwa ni siku ya kuaga kurudi chuoni. Wakati huo ninadaiwa ada chuoni. Ni kati ya watu walioenda chuoni kwa kujisomesha. Sitaki kesi na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikamwambia bwana mkubwa, narudi chuoni ila sina hela, unasemaje msera? Akaniambia, mwanangu usikonde, mimi nipo kwa ajili yako.
Amina.
Siku ya Jumapili hiyo siisahau mpaka kufa na sitaisahau, baba mchungaji. Lile swali ambalo nilimuuliza Yesu ya kwamba nimeacha mshahara wa 700,000 mezani, likajibiwa bila kipingamizi, bila kwele kwele, bila mtu kubisha. Watu wakaanza kuniaga, nimemaliza kuhubiri.
Walipoanza kuniaga, sijawahi kuona, yani watu wanaaga, wanatoa vitu, mtu anakuja huku anatoa kwa machozi, huku anatoa, mtu anatoa 50,000, anaenda kukaa, anaona haitoshi, ananyanyuka tena anasema no, nataka nikanunue tena shuka ya 50,000 nimletee mtumishi. Anaondoka kanisani muda huo huo, anaenda sokoni, anarudi. Mwingine ametoka 20,000, anaenda kukaa, anasema haiwezekani, siwezi nikatoa 20,000 tu kwa huyu mtumishi. Anarudi tena na 100,000 na 50,000. Kanisa wengine wanatoa machozi. Watu wanakuja kutoa hela, mimi ninalia, niko mbele nimesimama, ninalia, ninatoa machozi. Watu wanakuja na nguo, utafikiri sio anaagwa nani.